MM,
MN
samahani, MM 362.1.
MM
MM
300
and 62.1. Akiendelea kutafuta, now it is time for each and every one, yani ni wakati ambapo kila mtu, there is a call to evangelism na bado there is a call to health reformation, kwa sababu vitu zimekuwa zile vitu ama vyakula zimekorogwa. Umepata?
MM.
Yes. Haifiki, haileti.
Acha niangalie kwa hiyo ingine.
Kama haileti, niletee CH
Sawa, MM Medical Missionary 262.
262.1.
Uliniambia 300.
Oh, okay, samahani.
Dot one.
262.1.
Hiyo iko.
Okay.
Wherever the truth is carried,
Wherever the truth is carried,
the people should be given instruction in regard to the preparation of the healthy foods.
twende.
God desires that in every place
God desire that in every place.
the people should be taught by skillful teachers how to utilize wisely the product that they can raise or readily obtain in their section of the country.
Twende.
Thus, the poor as well as those in better circumstances can be taught to live healthily.
Twende.
Maisha.
Imeisha. 1T 488.1. So tunakuja kuelewa hii ndio wakati mimi na wewe inanipasa nijue jinsi ambavyo ya kutumia products, kwa sababu kuna vitu nyingi ambazo product specifications haijafanywa nini, haijawekwa.
1T.
488.1. Sasa kama product specification, ile ukali wa kemikali hicho ambacho imewekwa hakuna, no specification, wewe ambao unaitumia, je, iko na maana gani kwa mwili wako? Alafu unapata watu wengi moso wanadada wetu kwa upande wa synthetic braids, anything that jewelries, plastics, wao wanapatikana kwa muda mrefu kwa sababu wao ndio wanapika kwanza. Pili, unapata each and every salon iko na msichana moja ama wawili, na each and every time utapata is either wanaosha nywele ama wanachoma na ile inaitwa blow dry. Na jinsi ambavyo wanachoma, wanaendelea kuchoma au wenye wamekaa pale, hiyo room hakuna hata ventilation ya kutosha kwanza. Pili, kuna gases ambazo zinatoka kwa hiyo nywele. Mama ambaye pengine ni bibi yangu ama bibi yako ana inhale pole pole akitengenezewa, kwa sababu wanaenda to the inaitwa beauty demand ama beauty satisfaction. Sasa kwa sababu wanataka wawe satisfied na beauty, hawataki kuangalia hii kitu ambacho nitakuwa ninatumia, nimewekewa pale nywele ama nimebandikiwa. Kwanza kuna zingine zinaitwa bandika, ameshona ama amesukwa nywele ingine refu. Kabla haya yote na kila mama mwenye anashuka lazima utamuona na signs tatu. Kama sio penseli ya kufanya hivi, ni kugonga ama kufanya hivi, vitu tatu. Lakini kwao wao wanasema huenda ikawa mwenye alinisuka alikaza nywele ya, sio kukaza, ni kwa sababu mwili inatoa heat, heat inaingia kwenye piece, piece inatoa gas, gas inarudi kwenye nywele, kwenye mwili, mwili ina react. Ndiposa unataka kufanya nini? Kuscratch. Na watu wengi ambayo wanafanya haya yote, Unapita kando ya salon, hausuki lakini unafanya kwa salon, unatumia cosmetics products. Unaona wote wanaletwa kwenye kikombe moja. Hawa watu ile njia yao ama wako na percentage kubwa kupatikana na saratani kila aina. Kwa sababu gani? Wewe ni mzee hausuki, lakini mama anasuka. Pale kitandani nywele ndiyo hiyo harufu kwanza. Pili, ili nywele iwe, wanasemanga kuna wakati inapakwa, si ndivyo? Na kuna wale pia hawapaki, wanachukua chemical. Kwanza hiyo chemical inaitwa chemical ya kutani nywele. Ina coil nywele, ina curl nywele, ama ina turn nywele, inatoa rangi nyingine. Sasa unaona, kwa sababu ya hiyo kusniff na kupumua hizo hewa, ndio maana wanawake na wanaume Afrika, Kenya to be precise, wana suffer from cancer. Sababu ni hii, zile materials ama zile materials ambazo wanatumia kwao hawahitaji. Ikifika Kenya pale Mombasani, si kuna tu mashini ya kuangalia ndani kuna nini, lakini hakuna mashini ya kupima piece moja iko na chemical content gani. Hiyo hakuna, hata wana haja. KEBS, Kenya Bureau of Standards, hata wafanyangi hiyo hiyo, hata wana haja nayo. Umeleta container mzima ya cosmetics pamoja na synthetic braids umeweka, na tena umeleta umedump Kenya, si ndivyo? Na sio Kenya peke yake, ni bara la Afrika. Enda Nigeria, enda South Africa, kuja kwetu. Na wanawake wana compete na beauty expectation kila wakati na kila dakika, isaida anaingia ama anatoka. Sasa hebu niambie jinsi ambavyo hewa kwanza imechafuka, hizo vitu zinachomwa kule, na unaambiwa a volatile organic compound is a compound that evaporates in room temperature whether you heat it or not. Na unapata mama ako nayo kwa kichwa wiki 2 ama 3 kulingana na beauty expectation ako nayo. Wewe mwanaume unaivuta polepole, yeye ameivuta kwanza mingi na yule msusi, kwa sababu salon huku Soweto si ni kanyumba tu kadogo na wanawake wako pale nne, mwingine wanasuka, wengine anachoma. Kwanza kuna ile ya kuchoma na blow dry, na kuna mashine nyingine ya ku straighten. Sasa unaona kwa room moja watu kama 5 wamejaa pale. Ile gas ama gesi ambayo inatoka pale, kwanza it is not sio mzuri kwa kupumua ama kwa kumeza ndani. Na wao hiyo nyumba na hiyo chemical inachomeka, kwani pua yao itakuwa inatoa hiyo hewa na inatafuta oxygen mahali iko hamna, watakuwa wanaibreathe tu one on one, day in day out. Ukiangalia katika statistics, wanawake na wanaume Afrika, haswa hata Kenya yetu, wale ambao wanasuffer from hiyo ni kwa sababu ya chakula, kansa. Na kansa tuko na ya akili, damu, mwili, tuko na ya colon, kansa aina yoyote ile, wanaume na wanawake wanaipata kwa sababu zile vyakula, na unajua wanakula mostly GMO foods. Sasa isipokushika na GMO food, lazima ikushike in the beauty sector. Sasa ukisema mimi nitaenda shambani na nichune mboga, sawa, na beauty je? Kuna mwanadada na umesikia mtumishi amesema hehe, we kuna shida. Sasa uko na yeye, na unajua in terms of beauty you can't argue with a woman. Hapo you cannot argue. Na mara mingi women tunatoanga pesa, enda ufanye nini? Ufanye haya, kwa sababu the pressure becomes high when it comes to beauty expectation. Sijai jua ni nani aliwaambia wanadada ambaye ni wake zetu na wamama ambaye ni wamama wetu ya kuwa wakishuka wakiweka stick-ons Makucha na wakiweka hizo mabangles. Siku hizi hata kuna za kiuno, kuna za miguu na kuna za kucha, alafu kuna stick-ons, kucha ambaye ni bandia na iko na colors, na ujue ile ni mashini bado na iko radioactive, na umeweka vidole kama iko radioactive, na ujue kuna chemistry ambayo inafanyika kule, ndio ndiposa hiyo kucha ikae venye iko. Kuna chemistry inafanyika kwenye nywele, ndiposa hiyo piece iwe straight, ndio waanze kufanya nini. Alafu ujue materials ambazo zinatumika South Korea na China kwao hawahitaji. Ndiposa ukifanya uchunguzi hautawahi ona kemikali kile ambacho inatumika imeandikwa kwenye braid. Enda ununue braid ni 65 bob. Enda ununue. Utapata imeandikwa Abuja long, sijui Abuja short na hizo zingine. Na ziko na majina nyingi. Sasa hizo majina ni company, kwa sababu kuna company ambazo ziko more than 10. Na hizi zote zina compete kwa sababu ni biashara, ni biashara. Hizo ni business name. Na kama ni business name, kama ni Abuja, it means kuna mtu hiyo ni na kama ni biashara ya mtu, kumaanisha hiyo pesa inamwendea peke yake. Ndiposa tukakuwa na other business names. Specification ya kemikali kile ambacho kiko kwenye hizo hamna. Na unaona jinsi ambavyo health expectation ama beauty expectation inatushika pamoja na wanadada. Wewe utasema mimi ni mwanaume nimekataa, lakini mwanadada, ndiposa we are not safe. Hata tukiwa nyumbani ama tukiwe hapa bado hatuko safe. Na unajua kama unataka mkosane, hebu jaribu kutaja pande ya beauty kwa mwanadada. Hapo naye mtakosana vibaya. Na mnakosananga vibaya serious, kwa sababu ni kama sijui umemdunga ama namna gani. Wanakuanga very arrogant in ignorance. Unaona sasa problem? Wako so much arrogant in ignorance. Hawajui, because I don't know ni nani alienda kwa kila masikio ya mwanamke akamwambia usiposuka nywele, usipoenda manicure and pedicure, usipowekewa stick-ons, then you are not beautiful. Peace ni 65 hapa. Unafikiria mahali imetoka ni pesa ngapi? Ndio mtu akuja auze 65. Pesa kidogo, si ndivyo? Na kama ni pesa kidogo, na hiyo kitu unaona anaweka kwenye kichwa chake for 3 to 4 italingana. Kuna wengine 2 weeks ametoa, 2 weeks ametoa. Mtumishi, kuna problem. Wiki 2 ama wiki 3 imetolewa. Na jinsi ambavyo wanavyofanya kule, kwa sababu ya hiyo kemikali wanameza kule na wanatuletea huku, kwa sababu wakati atakuwa anapumua na wewe sio hii kitu yuko, kwani atashinda akiwa amevaa shower cap, na hata shower cap si wanavanga tu wakati wanaenda kufanya nini? Kuoga. Wakati amerudi nayo problem. Wamama wengi wako na fibroids kwa sababu ya hii. Wamama wengi wako na hormonal imbalance kwa sababu ya hizi kemikali. Lakini tukiwa tunataja haya ni kama mtu alisema we ni kama unataka vita, wanawake wakuwekee vita, kwa sababu umetaja hiyo ni doketi yao. Wako na problem ya fibroid, na unajua fibroid is either Mungu akusaidie, kwa sababu wanasema the formation of a false embryo, yani inakaa kama ni mtoto na si nini, si mtoto. Na unajua isipotibiwa inaendelea tu kufanya nini, na unajua inakaa kama nyama na inaendelea, na inakaa wapi? Kwa mfuko ya mama. Kemikali imeleta imbalance ya hormone, fibroid imefanya nini? Imefanyika. Ama mtu huyo mama amepata hiyo. Mama anafikiria analea ujauzito, kumbe akona fibroid. Na ili fibroid zitolewe, is either ufanyiwe upasuaji ama utumie madawa za kienyeji kwa makini. Na unajua fibroid kwa mfano inaharibu the womb ama mfuko, inaharibu kabisa. Na siku hizi wasichana wale wadogo wale ambao wanakuwa wako na problem, na ndiposa zile madawa na vitu ambazo wanatumia na manguo zile ambazo wanavaa shida, na hata wao wanasema hakuna kuzaa. Unajua wakisema hakuna kuzaa, si ati wako na uwezo wa kuzaa na wamekataa. Hata wao wanajua hawana, kwa sababu kwanza wametumia contraceptive, imekula ikakula ikakula mtoto mwenyewe yani imeisha. Pili, wanavaa zile manguo ambazo zina expose mwili yao kwa the extreme environment, ndani inadhoofika. Tatu, wanatumia mafuta zile ambazo kwao ni tamu, kwa mwili ni sumu. Si wanasemanga tuna flex. Pili, wanasema sisi ni tuko digital, the generation zero. Yani after this generation hakuna. Hakuna, kwa sababu kuzaa hawataki, kuoana pia wanasema hakuna ndoa, kwa sababu vitu ambazo wao wenyewe wamekula imewaharibu nini? Akili. Si unaona siku hizi tuko na mustard. Mustard is a girl mwenye ameoa msichana. Ati mwanamke anatembea kama mwanaume, vest anavaa, longi anavaa, ananyoa kama mimi. Ati venye nimevaa hata yeye amevaa, ati anaenda kazini. Maajabu. Na mwanaume kwa right senses zake ameoa a fellow man. Shetani ametuteka kwa vyakula na dawa ili tupungukiwe na akili, tuchanganyikiwe, tufanye vile vitu ambavyo Yesu Kristo afanye nini? Haitaki. Tusipo ama mimi nisipoangalia kile chakula ambacho nakula, sikufichi. Hizo hamu ya mtu, msichana anakuwa na hamu kwa msichana mwenzake, hiyo ni shetani na ni chakula na madawa hizo ambazo wanatumia na cosmetics. Unaona? Ate sikiza sasa venye cosmetology ni mbaya. Si kuna wale ambao wamesoma cosmetology, si wanaweza toa the original skill. Si kuna mafuta unaweza paka alafu tole. Si watu wanafanya scrubbing, inatoa. Kuna mafuta tu inakaa ni kama ngumu kidogo hivi na imechanganyika kabisa, ati iwe na face, baby face. Eh? Unaenda pale wanakuscrub vizuri, alafu inaoshwa, alafu wanakupaka mafuta mengine. Hata ukitoka hapo ati uso wako ni nyororo, cosmetology. Unaona sasa? Ili tuwe na hii inaenda tu kwa wana matengenezo wa Sabato, kwa sababu the other world hawawezi, but kwa sababu wameambiwa hiyo ujumbe itakuwa kama ushuhuda nini kwao, wakatai wakubali ni hivyo. Unaona statistics mara nyingi, ona ni kwa nini KEBS haiwezi fanya, kwa sababu KEBS inaona hizi vitu hazina maana. Unaona, inaona hazina maana. Huenda mwenye ako mkubwa wa KEBS pengine ni mwanaume, eh? Anaangalia sasa ati braids. Niangalie braids ya nini? Mniangalilie hapo kuna nini? Ati kuna braids. Alipe heavy duty pale, si ndipo? Na iwachiliwe port, alafu achukue mzigo. Yule ambaye ako na problem ni mimi na wewe, kwa sababu hawa watu tunakaa na wao, wanafanya kule masalons ni kama katikati ya plot. Hewa yenyewe imechafuka kwa sababu ya volatile organic compounds. Tuko na problem kila wakati, kila siku tunaendelea kukuwa na problem. Naomba usome hiyo alafu tuendelee. Ilikuwa ni 1T 488.
Nasema hivi: I saw that our Heavenly Father has bestowed upon us the great blessings of light, Upon the healthy reforms, we may obey the claims which he has upon us and glorify him in our bodies and spirit, which are his, and finally
Twende. And spirit, which are his, and finally,
stand without a pound before the throne of God. Our faith requires us to elevate the standard and take advanced steps.
Our faith requires us to elevate, yani tuinue na tuchukue the required standards, alafu
And take advanced steps. While many question
While many questions
the course pursued by other healthy reformers, they are reasonable men should do something themselves.
themselves,
Our race is in a adorable condition,
our race,
suffering from diseases of every description. Many have inherited diseases and are great sufferers because of the wrong habit of their parents, and yet they pursue the same wrong course regarding to themselves and their children, which was pursued towards them.
Yes.
They are ignorant in regarding to themselves.
They are ignorant in regarding, ama regardless themselves.
They are sick and do not know that their own wrong habits are causing them immense suffering.
They are sick, but they are ignorant. They do not know the causes of as to why they are sick. Maliza?
Maisha.
Imeisha. Sasa sikiza hapa. In most occasions, industrious gases are always hazardous, dangerous, and harmful to our own consumption.
What?
Industrious gases are always one, dangerous, hazardous, and harmful. Vitu ngapi? Tatu. To our own use. Sasa sikiza hapa. After the VOC, ama volatile organic compound have been released during the formation, the factory preparations za plastics na hizo synthetic braids. Any compounds that come from industry, trash burning, conventional fuel burning in industry, automobile exhausts, hizo zote zina result into volatile organic compound. Narudia, industrial products ama industrial productions, anything that is being produced in the industry, kuna gas. Organic trash burning, kuna gas. Conventional fuel burning in industry, kuna gas. Automobile exhausts, hizo ni gari na pikipiki, zote zinatoa moshi, na hizo moshi zote, sikiza, hizo moshi zote ziko na ecological health risks. Secondary wanaambiwa an ecological niche is the surrounding of a living thing, si ndivyo? Ehe. Sasa kama an ecological niche imeharibiwa, eh? The living organism itakuwa na afya? Haiwezi. It is dead already, dead, walking dead, because mahali huko imechafuliwa. Wewe ambayo unafanya nini? Wewe ambayo uko na, you are living, you are not living. Kwa sababu gani? When you are tested, utaonekana uko na magonjwa, kwa sababu the environment yenye unakaa, your ecological niche has been tampered with. Volatile organic compounds mostly are plastics, braids, mostly made using plastics and chemical that are harmful to the human consumption. Styrene, chloroethene na benzene na acenatrolene. Hazardous compounds that contain dioxins, which causes hormonal imbalance and cancer. Most research Tukianza na research ya US, African researches zinasema most compounds zile ambazo wanatumia kule kwenye industry, most synthetic braids ziko na particles ambazo zinaleta cancerous. So ujue hivi, that's as the reason as to why sisi tunakuwa kama market kwao, lakini ugonjwa inabaki hapa hapa, kwa sababu wao wakitengeneza hawatumii. Enda European nations uende ulete kitu ama upeleke kitu ambacho haina specification, unakuwa sanctioned ama inakuwa ban. Lakini kwetu Afrika hakuna sanction, hakuna banning.
Unajua in Africa hata leave alone ati vitu zenye tunapeleka. Hapo back then nikiwa I think 2017 mpaka around 2019 nilikuwa nafanya kazi na flower farm.
Flower farm.
Kuna hizi madawa zenye wao wanatumia kuspray wadudu na ni magugu wanaita Roundup.
Yes, ya kuua inaitwa sasa hiyo sio ecological use, hiyo ni okay.
Ya hiyo So hizo dawa ukiangalia kwa hiyo kwa nini kuna ile zinakwanga kwa box na nini yake iko ndani.
Specifications.
Hizo specification plus na ile nini yenye inaonyesha component yenye hiyo dawa iko nayo.
Yes.
Hapo ndani unapata wameandika it has been banned in so and so country.
Countries kabisa, lakini nyinyi mnatumia
Haifai itumike inasemekana huko. Lakini sisi tunaletewa tutumie kuua wadudu.
kuua wadudu.
Alafu wakati ushaitumia wewe ukitoa hapa hiyo mmea kama ni matunda ama kama ni maua una export. Ipatikana ati kuna mdudu mmoja ametoka Afrika amefika kule kwao, kampuni yako inafunga.
Inafungwa. Na ni ngapi? Ni moja tu, kwa sababu kwao wamelinda, lakini kwetu inakuwa kama dustbin Afrika.
Ni moja. Africa is a dumping site.
Na hii kitu
Especially Kenya.
haijaanza leo. Hii kitu ilianza kitambo sana, kulingana na ile system na roots ambazo hii kitu iko nayo. Hii kitu haitoki leo. Yesu Kristo huenda ikawa wakati wake, wakati wa mwisho wa dunia, mi ndio naona kama hiyo system itaisha, kwa sababu wale ambao wako nyuma ya pazia kwa sababu ya hiyo kitu, sio watu hivi hivi, unacheza na wao, kesho haupatikani, na wao hawana problem. Sikia research ya mwisho, National Institute for Occupational Safety and Health, NIOSH. After proper investigations on the burning braids in which are mostly used in salon in Africa, they found that there were tiny particles and hazard substances in the air which may cause carcinogens, the most dangerous chemicals in the most okay, samahani, the most dangerous chemicals may be found, and i.e. formaldehyde. Formaldehyde mostly cause cancer, hormonal imbalance, fibroids and other health conditions. Wao wametoa uchunguzi, lakini bila kufanya research. Mimi kwa sababu ni bei rahisi, naenda nafanya nini? Natumia. Na hii inatuambia sufuria pia iko na problem, kwa sababu wakati wana mara mingi kule nyumbani unaona tulikuwa tunagwaragwara sufuria ati wakati wameweka sijui uji, sukari, unachukua kijiko unagwaragwara, ama mmepika mayai mnagwara, tayari mnakula particles za nini? Za chuma. Ama sufuria inaoshwa na steel wool na haijakuwa rinsed mzuri, tayari wewe uko katika hali ya hatari. Vyombo zinaoshwa, mama akipika unakula sabuni, atafanya hivi, afanye nini? Atoe. Ati nyumbani kulikuwa na rack, tulikuwa tunaita rack, si ndio? Na vyombo zilikuwa zinaoshwa, inaachwa kwa nini? Kwa jua. Leo hakuna rack.
Rack uko nayo ya kupanga ndani ya nini? Ya nyumba. Tunakula sabuni, tunakula steel, tunakula particles za nini? Za sufuria. Na hizi zote zinatuletea problem na kwetu. Alafu bado tunatumia plastic, na plastic, kuna zile plastic ambazo ni fake. Ukiweka kitu moto inaanza kumelt. Unaona ina melt na unapumua hiyo hewa, problem kwetu. Ya mwisho, American Academy on Dermatology found that, hiyo ni AAD, confirmed that many synthetic hair products contain acrolein chemicals and hyaline oxide, which can cause rashes and skin irritants. Mama ameshuka nywele, anagonga hivi, anaweka, nirudie, contain acrolein and hinil, H-I-N-I-L oxide, which can cause rashes and skin irritants. Mama anapiga, kwanza wanapiganga na hizo vitu mimi nimewaobserve. Isaida wapige hivi, kwa sababu kama ni piece zile sijui inaitangwa aje ile yenye inawekangwa hivi kubwa. Isaida kwa sababu huku kwote wameshuka, sasa hakuna venye anafanya hivi, sasa anaipiga ama aifanye hivi ama atumie kalamu. Sasa kabla danger ingine ni mama alikuwa na nywele yake ilikuwa inafika hapa, lakini hiyo nywele unapata inasonga huku tena inasonga huku kidogo kidogo, mama amekuwa kipara, unashindwa shida ni gani? Ni kwa sababu za zile kemikali ambazo ziko kwenye hizo piece ama synthetic braids zile ambazo wanafanya nini, wanatumia. Lakini kwa sababu ya beauty demand and beauty expectation, ukiambia mama kitu kama hii umetoa vita. Sasa wako ignorant, wako arrogant in ignorance. Problem tuko nayo. Wacha Mungu atusaidie ili sasa sikiza hapa. Problems that are associated with such. Most ladies feels itches after leaving the salon. It means that there is a chemical reacting between their skin and the braid. Msusi anakohoa na anabana nywele. Mama anasikia mwili inamwasha. Kidogo kidogo anatumia penseli. Kidogo kidogo ndio hiyo nywele inaanza kuhama. Ili kuanga hapa inahama pole pole tu ikikuja. Anakuwa na rashes kwa kichwa na kwa skull. Skull yake ama kwa kichwa inaanza kutoa poda. Yaani tuumie just because we want to satisfy beauty expectation. Enda useme hiyo. Watakwambia huyo Mungu ndiye alifundisha huyo msusi ndiye apate chakula hapo. Si Mungu aliumba msusi? Problem. Sasa the problem yenye tuko nayo, tulidanganywa na bado tunaendelea kudanganywa. Lakini watumishi wa Mungu wanasema hapana, sio hivi. Mwana matengenezo hata haipasi, yani haufai kutangamana na haifai. Lakini kumbuka tumewaoa ni wanawake zetu ama ni mama yangu, si ndio? Tuko na wao. Ni lini? Kwa sababu kama ni ujumbe tumewapelekea, ni lini watashinda na hii problem, ila hali tunajua chanzo chake na shida ambazo zinafanya nini, zinaleta. Ni mpaka lini? Leo useme ukataliwe, kesho useme ukataliwe, na ukitaka vita, mtumishi, sema hiyo. Wanaanzanga hivi, umeona mwingine amesuka mzuri, ndiposa uniambie mimi ninyoe, si ndio?
Utaki niwe mrembo, unataka kuangalia mwingine. Na unajua wanapandanga tu, wanaanzanga hivyo na wanapanda. Wewe mwanaume unasema hata sio hivyo.
Wanasema kwanza wewe ni stingy.
You are stingy, hutaki kutoa pesa. Hatutaki bibi yako ang'are.
Nataka aonekane mshamba.
Unataka uonekane mshamba. Haya. Mwanamke wako akiwa haendi sawasawa na wanawake kwa plot, huyo mwanamke wako pia ako na problem. Kwa sababu wanawake wenyewe watampiga nini? Vita.
Unakaaje mshamba?
Unakaaje mshamba?
Si usuke nywele.
Huyu mwanamke, huyu mwanaume ako na mtu na huko. Ndiposa akwambie ufanye hii. Mwanamke anasema, na by the way ni kweli. Unaona? Mwanamke au akiamka asubuhi ni kusalimiana. Ile mazungumzo ya wanawake kwa wanawake hana. Huyu mwanamke wako kwa wanawake wanaona kama ni threat. Na huyu mwanamke kila wakati atakuwa anakuambia hao watu wananisengenya. Kwa sababu gani? Hawaendi pamoja na wanawake. Wanawake wanashindwa. Huenda ikawa mtu anakosa kukula. Huyu naye ni mwanamke aina gani? Hasuki, afanye nini, sijui ni nini maana yeye. Wanatafuta jinsi ambavyo watamshika, wamwambie wewe ni mrembo wakati umefanya haya.